Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Huko kwenye mitandao ya kijamii mara nyingi sana ELIZABETH MICHAEL alipokuwa akifunguka kuhusiana na kuwa na pesa zake independently, watu wengi wamekuwa wakimnanga na kumcheka kwamba kaolewa na tajiri Majizo, lakini huwa hawi spoiled, yani huwa hapewi chochote kile issue kama hizo. Na of course imekuwa hivyo mara nyingi sana, na watu wakimsema kwa namna tofauti tofauti kwa madai kwamba ELIZABETH MICHAEL aliolewa na Majizo akijua angeishi maisha bora, lakini ikawa tofauti. Na mara zote amekuwa akiwaambia hata kama unahongwa kiasi gani, it's better to be independent na issue kama hizo. Sasa baada ya issue ya Hakimi kutrendi sana kibongobongo, issue ya Hakimi ambaye ni mchezaji wa mpira huko Morocco, mke wake na yeye wameachana, na baada ya hapo mke alijaza zile karatasi za talaka na akaomba agawane mali na mumewe nusu kwa nusu, lakini mwisho wa siku ikaja kugundulika mali zote za Hakimi zimeandikwa jina la mama yake mzazi. Sasa ELIZABETH MICHAEL akapata nguvu ya kuwajibu pia wale ambao wamekuwa wakimcheka kwamba kaolewa na Majizo lakini haongwi wala kuwa spoiled, ndio maana mpaka kuna muda anawaza kuomba mikopo na issue kama hizo. Yes, baada ya kushare issue hii ya Hakimi, ELIZABETH MICHAEL akaambatanisha na caption akisema, nikidunduliza mikopo yangu mnanicheka sana. Haya, hiyo ndo mbaya, au unasubiri urithi mara pap unatangulia wewe. Sasa leo ELIZABETH MICHAEL ameamua kuwapasha washakshuna kwamba yeye anapochagua kukopa mikopo na kuamua kufanya maisha yake, sio kwamba haoni kwamba mumewe ana mali na vitu kama hizo, bali amekuwa akijaribu kuziepuka hizi fedhea za hapa na pale za kuja kudhalilishwa kwa sababu tu mmeachana we na mumeo, ama wewe umefariki, ama kutokea migogoro kwamba ukakosa chochote kitu. Sasa hiki kitu alichokisema ELIZABETH MICHAEL kimekuwa gumzo, watu mbalimbali wamekizungumzia kwenye mitandao ya kijamii, wengine wakimuunga mkono ELIZABETH MICHAEL kwa hicho alichokisema, japo pia wale wa kuponda hawajakosekana, wao pia wamemponda kinomanoma ELIZABETH MICHAEL wakidai anajaribu kujifariji ili aonekane kwamba anafurahia maisha ambayo anaishi na mumewe, japo mwenyewe pia hana raha na issue kama hizo. Yes, mara zote mnafahamu ELIZABETH MICHAEL amekuwa ni mtu fulani hivi mwenye majibu konki sana. Napomkera anakupa za uso, na hata watu wakimwambia kitu fulani basi inaweza ikamchukua hata milele kuwa anakizungumzia hicho kitu, ili mradi tu kujaribu kuwafanya watu waishi kwenye kile ambacho yeye anakiamini. Sasa niambie, unakubaliana na ELIZABETH MICHAEL kwamba hata kama umeolewa na bilionea ni beta kuwa na cha kwako, kwa sababu mwisho wa siku bilionea anaweza akakugeuka na yakatokea ya Hakimu na mkewe? Sema maneno yako hapo kwenye comment section, nitapita kusikia maoni yako. Tafadhali pia endelea kuchagua Magic World TV. Subscribe hapa, like, comment, tafadhali pia share ili na wengine waje kujumuika hapa kwa pamoja, ni wajuze mengi yanayojiri huko kwenye mitandao ya kijamii. Na ili muwe wa kwanza kuyafahamu yote, like, comment, tafadhali pia share. Na niseme tu sina la ziada, naomba nikutakie siku njema. Kumbuka na kupenda na kuthamini, na pia na kuaga tu nikikwambia kwa heri.